Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sema nini? Huyu Nana Doris naye ameamua kutembelea upepo eti.
Ya, naona pia unajua mimi naweza hata kalikuwa kanampenda labda mwamba.
Kalikuwa anapenda Alikiba. Jamani, hapa tunamzungumzia Nana Doris, yule binti ambaye ni video vixen wa nyimbo ya
Video Vixen utu na utulivu.
Utu na Utulivu, kwa sababu huyu binti bwana sasa hivi anaonekana watu wengi sana wanamshambulia. Wewe ndo bwana video vixen ambaye umeonekana pia kuleta ile ukaribu sana na Alikiba. Kwa hiyo kidogo watu wanasema kwamba inawezekana wewe ukawa umechangia kuvunja ndoa ya Alikiba au kumsababisha mke wa Alikiba akaenda mahakamani kuomba talaka.
Mtu Alikiba. Sawa?
Ni kwa sababu Nana Doris pia ndo mwanamke pia ambaye waga anaposti sana tu video na tu picha ambazo tunaonesha wakiwa katika mapozi tofauti tofauti, akiwa na Alikiba, amemkumbatia, amemfanya nini.
Sawa.
Hata pia Alikiba naye kule kwenye page yake Instagram amemposti sana huyu Nana Doris, lakini picha ambazo wako wote pamoja, sio tu picha yake mwenyewe.
Sawa. Pamoja. Sawa.
Unaona, akiposti picha yake mwenyewe basi ni picha ambayo iko kwenye video ya Utu na Utulivu.
Kwenye video ya utu. Yep.
Sasa huyu binti bwana anaonekana kushambuliwa sana na watu baada ya kuanza uchokozi. Kwanza kupitia akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe huu hapa hivi, anasemaje?
Yep.
Anasema no, hii ilikuwa ni Snapchat eh?
Yep, Snapchat.
Ya, ameposti alafu anasemaje? Nataka milioni 4. Unaona?
Okay.
Nataka milioni 4, wakati hii milioni 4 ndo pesa ambayo ameomba mke wa Alikiba kila mwezi.
Kamili. Kila mwezi hawa anapewa kwa ajili ya watoto.
Sasa huyo pia anasemaje? Nataka milioni 4 kwa ajili ya maziwa ya watoto kila mwezi. Alafu tunafahamu pia mke wa Alikiba naye anafanyaje?
Anaomba milioni 4 afu ananyonyesha.
Ananyonyesha.
Sawa? Kwa maana yake yeye ni kama huyu Nana sasa ni kama vile anamzihaki mke wa Alikiba.
Anamzihaki mke wa Alikiba. Kitu ambacho akimfungulia mashtaka sana anaweza kaenda jela.
Itakuwa kesi kwa sababu akisema kwamba wewe mtu pekee ambaye nilikuwa nasema kwamba nilichosema kwamba anaonyesha usaliti hadharani ni huyu binti, alafu baada ya siku moja tu baada ya kuandika kile kitu, baada ya taarifa kusambaa mtandaoni, akaja akachukua ule ujumbe ambao mimi niandika, akaweka hii picha na kuandika maelezo haya kwamba nataka milioni 4, alafu akimweka na Alikiba, sijui unajua ni mambo na Alikiba,
Ni huyu binti. Alafu akamweka Alikiba. Alafu anasema nataka milioni 4 ya kwa ajili ya maziwa ya watoto kila mwezi. Alafu akasema Kiba jibu. Alafu Kiba sasa yuko pale hivi chini.
Alikiba kama vile anataka, kama vile anazomea fulani hivi, sijui anafanya nini, sijui amekodoa macho, anamwangalia kwa jicho la matege. Kwa hiyo maana yake Nana inaonekana kuna kitu ambacho
Alafu Nana Doris huku chini akafika akacheka sana.
kwa hiyo inaonekana kabisa kana unajua vibinti bana sometimes vyenyewe msemo wako vinatembea upepo sometimes ili aweze kujulikana zaidi. Huenda pia huenda hata King pia alikamwambia ni aje sasa, unajua wanangu bado katoto bado ka moto aka ise. Kwa hiyo Nana bado ni mdogo. Nana sio kama labda ni wale
Ni mdogo kiumri na kwenye game
na kwenye game, yani kila kitu bado ni mdogo.
mdogo.
Kwa hiyo hata kama ni ile kikosi labda kutembea na wanaume, sasa kama ushatembea na wanaume wachache, hata kama ni vijana vijana wenzake wale bado hawajakutana na makurumbembe nini kama sisi hapa. Kwa hiyo inabidi Alikiba sio kama mtoto anamfaa. Kwa hiyo Kilimanjaro kwenye mabali kule huenda chochote kilihusika. Sasa kile kinachohusika kakaanza kujipa mamlaka na mmiliki asili King Kiba.
Yeah.
Huenda inaweza kuwa ni kweli, kwa sababu kwa nini uposti ujumbe wakati mwanamke mwenzio anapitia situation ya kuomba ya kutaka kuomba talaka?
Kwa sababu huu ujumbe jamani ni mtu aliutengeneza, lakini Nana ameuchukua, manake tunaassume kwamba ni yeye pia anahusika.
Sawa? Amechukua yeye mwenyewe pia kahusika.
Kwa sababu kwa nini asapoti huo ujumbe wakati yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanalengwa kwamba inawezekana akawa ni moja kati ya mavideo vixen ambao wamefukuza
Wamesababisha kwa sababu kwa mfano nani Soudy Brown anasema kwamba najua shemeji yangu umechukia kwa sababu ya mavideo vixen.
ya mavideo vixen.
Wakina nani sasa hao? Kina Hamisa ambao washafanya kazi na Alikiba, kina Nana na wengine wengine Kibibi, ya.
Kuna kibibi yule Getruda sijui mwita,
Kwa hiyo maana ni wengi sana ambao kwa Alikiba ile kitendo kuwa nao karibu hivi. Tayari mwanamke akasema kwamba hii ni tatizo. Hili ni tatizo. Kwa hiyo alafu unakuja kuposti ujumbe ambao watu wakahisi huyu mwanamke naye anaweza kuwa ni miongoni mwa wadada ambao wanahusika
kwa nini amkejeli mke wa Alikiba?
amkejeli mke wa Alikiba. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia kwa sio vizuri bana. Ukuta anza mtoto mdogo anaanza kushambuliwa na watu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vina hata maana.
Mtoto anataka umaarufu kwa lazima hawa. Si namna gani hawa? Mtoto mdogo anataka umaarufu kwa kuforce nijulikane mimi.
Lakini wanangu sasa kwa maarufu. Naona mkero sana.
Sasa kwa nini amfanyie hivi mwanamke mwenzie? Unajua wale wake wadogo ndio wanakuwaga
Na midomo sana.
na midomo sana, yani kujionyesha kimbelembele ni nini nini. Huenda pia kwa sababu pia ni Alikiba ni Muislamu, dini inaruhusu. Kwa hiyo huenda pia akakaelewa katoto kako vizuri, akasema kwamba yes, bado mtoto mlaini, bado mtoto mdogo sana, unafaa kwa matumizi ya binadamu. Kutata kashamba ungekuwa singekuwa wewe, ningekuwa sijaoa wewe, ungekuwa mke wangu wa kwanza. Ungekuwa mke wangu kabisa kipenzi, na ningekuweka ndani. Kwa hiyo kakajiamini sasa hivi. Haya bana nana. Lakini unachokifanya wananchi wamekataa, na wamesema kwamba unamvunjia heshima mke wa Alikiba, kwa sababu ndo anayemiliki moyo wa King Kiba, na Alikiba ndo anamiliki, yuko kule kaweka kambi yake, aliona chaka lingine alipo akasema akajificha kwa Amina, lakini Amina sasa kulingana na vitendo
Chaka limeungua moto kwa sababu yenu, nyie ndo mliochoma.
mliosababisha chaka likaungua. Kwa maana yake kwa vitendo vile sasa mnaendelea kumsababishia matatizo mazito sana Alikiba asipate nafasi tena hata ya msamaha, ya kwamba hata pole, hata kidogo kabisa.
Kitu ambacho sio kizuri. Huyu hapa anasema kwamba jamani, utu na utulivu kaanza uchokozi.
Sawa? Utu na utulivu kabadilika, amekuwa sio mtu tena, sio mwenye utulivu. Pamoto sana kwa kweli.
Utu na utulivu kaanza uchokozi.
Kaanza uchokozi. Huyu dada.
Mwingine anasema kwamba watu wanamuelewa sana, wanamuelewa Amina vibaya. Shida ya Amina sio Kiba kushuti na mademu, maana ni kazi yake. Shida yake kaanza kukosa huduma kama hela ya chakula toka ana mimba ya mtoto wake wa kwanza.
Huyu ni msemaji wa karibu wa familia kina Amina. Huyo ni msemaji mkubwa wa karibu wa familia ya Amina.
Kwa sababu gani umempa hicho cheo?
Kwa sababu anajua vitu vya ndani kwamba shida sio Mavido Vixen, shida ni kaanza kukosa huduma ya chakula.
Aliongea kwa uchungu sana.
Kwa maana yake anashinda njaa, analala njaa, anaamka hivyo hivyo. Ndio maana ikampelekea akaandika ujumbe ule kuonyesha kwamba si vile hataki tena haya mapenzi basi. Hatari mno familia za watu hizi.
Yes, hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe umejuaje?
Unajiweka kimbele mbele. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekeaga watu kuachana, vingi sana. Lakini usaliti inaweza kuwa ndio issue kubwa sana ambayo inapelekea watu kuachana.
Mwingine anasema kwamba nimekuwekea na chanzo hapo. Mwingine anasema kwamba shida ya Watanzania wanapenda sana kuropoka sana, hawatafuti uhalisia wa jambo lilipoanzia.
Sawa?
Mwingine anasema kwamba angekuwa hapati huduma angezaa watoto wawili, angezaa mtoto wa pili kama toka kwenye mimba ya kwanza.
Okay. Kama kutoka ya kwanza huduma apewi. Labda Mavido Vixen.
Kwa sababu afu pia mtu mmoja jana pia nilimsikia anasemaje kwamba mke wa Alikiba hata mahakama ya kadhi ikiamua kusimamia sheria na Alikiba akaenda akaongea vizuri, kesi inaweza ikamrudia yeye, kwamba anasema kama unasema shida ilianzia kwa mtoto wa kwanza na ukaona kabisa kwamba hapa bwana design kama mazingira hayako vizuri, na bado ukafungua kesi ya kutaka talaka, lakini wakati huo huo ulikuwa unakutana na mmeo kimwili.
Sawa. Sawa. Sawa.
Wanasema mtu akiwa anaomba talaka ni marufuku kukutana na mume wake kimwili.
Kimwili.
Wanasema sasa akishaongea vile kwamba bwana, kama kesi ilianza mwezi wa kwanza tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka jana, na mimi tulikuwa tunakutana naye kimwili, hiyo talaka inafutwa.
Okay.
Sasa sijui ni kweli. Wewe unasemaje wewe?
Inaonekana sijajua.
Mimi niliona ni point kwa sababu kama mtu unaomba talaka tena unakutana tena na mwanaume wako kimwili.
Kama sijajua mimi utaratibu, labda itakuwa ni hivyo kweli. Huenda.
Wewe unaonaje hiyo?
Inaweza
Niliona kwamba anasema kidini hairuhusiwi, yani kama mtu unaomba talaka utakutanaje tena na mwenzako kimwili?
labda kimwili.
Kwa sababu si tayari pale hivi hamna mapatano.
Maana yake muelewani. Yeah, inawezekana ni point. Afu kidini jumlisha, sio sisi hatujui mambo ya dini. Inawezekana ni ukweli.